Basi kwa ufupi, historia ya AMECEA ni kwamba ilianza mwaka 1961 ndipo walifanya mkutano wa kwanza. Lakini kabla ya mkutano huo ni kwamba kwa kweli ni hapa Tanzania ndipo ilipozaliwa. Maaskofu walikuwa wamekutana mwaka 1960 katika kuongelea mambo mengine katika mkutano wao wa mwaka, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanganyika wakati ule, wakawa wanaongelea kwa nini sisi nchi zote za Afrika ya Mashariki na Kati hizi tusikutane tukafanya kitu pamoja. But hasa aliyekuwa anafikiria jambo hilo sana, alileta mbele sana ni Askofu Joseph Bruemulls. Alikuwa askofu wa Mwanza. Unajua askofu wa Mwanza yule alikuwa na maono mapana sana. Alikuwa Pan-Africanist. Yeye ndiye mwenyewe aliyeanzisha hata na ile Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ndiye aliyeleta wazo hilo. Yeye ndiye alikuwa hata pale Mwanza alikuwa ametengeneza Nyegezi kama sehemu ya mali ya kupata elimu, na sio kwa ajili ya Tanzania au jimbo la Mwanza, lakini kwa ajili ya Afrika nzima. Ndiye akajenga chuo ambayo leo kimekuja kuwa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino cha South pale Nyegezi. Ni alikuwa ameanzisha kama chuo cha kuwalea vijana watakao kuwa viongozi hapa katika Afrika ya Mashariki na Kusini. Hivyo kwa namna hiyo akaja na wazo hilo, tukutane pamoja tuanze kuongelea mambo haya. Walipopata wazo hilo wakamwambia yule mjumbe wa Baba Mtakatifu Mestri, Guido Mestri, alikuwa anakaa Nairobi. Alikuwa amekuja kuwatembelea. Akalipenda sana. Unajua wao wasingeweza kuitisha. Walikuwa ni Watanzania, hawezi kuita watu wa Kenya au wa Uganda. Lakini kwa sababu alikuwa ni mjumbe na alikuwa anawakilisha nchi zote zile, kuanzia Sudani, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi na Zambia. Akaweza kuwaita. Mwaka uliofuata akaita makatibu wakuu na akamfanya yule Askofu Bruemulls awe ndiye mwenyekiti. Wakapanga ule mkutano. Na Julai mwaka 1961 akawaita pale Msimbazi katika ile jengo kuu lile. Na pale kwa kweli wakafanya mkutano wa kwanza, ndipo wakafanya ajenda yao, ndio wakafanya maamuzi yao mengi sana waliokuwa wanayafanya, ndio kwa kweli wakafanya kila kitu kiende vizuri. Hiyo ndio hapo tukaanza kabisa mkutano wa kwanza wa AMECEA. Na tokea hapo tumekuwa na mikutano kila miaka mitatu. Mara hii ndio tumekuwa miaka minne shauri ya COVID. Lakini kwa kila miaka mitatu tumekutana hapa Tanzania mara tatu. Mwaka 89 walikuwa kule Moshi, ndipo alipopewa uaskofu Askofu Msarikie. Alafu na 2002 walikuwa hapa Dar es Salaam, ndio walifanyia Kurasini pale kwenye lile hall lile. Tumesha kwenda Nairobi, tumesha kwenda Malawi, tumesha kwenda Zambia, tumesha kwenda na Kampala. Ndio kule waliongelea juu ya mambo ya ukimwi. Unajua ukimwi ulikuwa mkali Kampala kule. Hivyo kwa namna hiyo wakaona waje kwao waiongelee, tuone namna gani wamepigana na hii janga la ukimwi. Hata na mwaka 2011 miaka 50 ya AMECEA tulikuwa pale Nairobi katika chuo kikuu cha AMECEA. Hivyo kwa namna hiyo tumekuwa tukifanya mambo haya mengi. Lakini jambo muhimu sana ni katika miaka hii zaidi ya 60, 61 sasa tumepata nini? Katika kikao chao cha kwanza walikuwa wameazimia kwamba wawe na radio ya pamoja au na television ya pamoja. Kwanza ya yote ni shukuru Radio Maria ndio imeweza kufanya walau radio hizi zote tukawa na kitu kinachofanana fanana. Lakini sasa tunawaomba sasa AMECEA walau wawe na ile kituo cha television cha mtandao, tunaita television ya mtandao, ambayo itakuwa ni rahisi kuifanya na itakuwa rahisi kuifanya. Walikuwa wameazimia vile vile kwamba tuwe na chuo kikuu, bahati nzuri tumekifanya kile cha Kuea, lakini na nchi zimeshafanya vyuo vyao. Mwanzo kilikuwa kinafanya kazi kwa ajili ya nchi zote, lakini sasa wengi ni wa Kenya. Wengi wa Tanzania watakwenda pale St. Augustine, watakwenda Bugando, watakwenda Moshi, watakwenda wapi. Lakini tunataka walau Kuea iwe kiunganishi cha vyuo vikuu vya AMECEA katika hata kuonyesha kwamba ili vijitambue ule utambulisho wa Ukatoliki, yale mafundisho ya jamii, yale mafundisho ya dini, ile moyo ule wa kidini, walau Kuea iwe ndio kianzisho cha hiyo. Walikuwa wameazimia kwamba pawepo na malezi ya mapadre. Na kwa kweli malezi ya mapadre wameyafanya. Tuna shule ya Bakanja ambayo iko pale Nairobi, tuna chuo cha API ambayo inaitwa Gaba ambayo kinalea watu sio mapadre tu lakini na makatekista na walei. Hivyo tumekuwa navyo walau wamejitahidi kufanya. Hiyo tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka hapo tumefanya nini? Mpaka hapo tumefika. Walisema kwamba vile vile tuwe na tupigane kwa ajili ya haki za binadamu. Walau katika sinodi ya kwanza ya Afrika na sinodi ya pili ya Afrika, nchi zetu za AMECEA zilipigana sana ili tuwe kabisa tupiganie haki za binadamu. Na ndio nilikuwa nawaambia kwamba sasa hivi inabidi kila askofu awe sauti ya wasio na sauti.
Kila baraza la maaskofu liwe sauti sio ya sauti, na AMECEA kama AMECEA iwe sauti kwa wale wasio na sauti. Hasa nchi fulani inapopata shida kama Sudan sasa hivi, sote twende pale kuisaidia. Kwa mfano walipopata shida pale Kenya, Watanzania wa askofu walikuja Kenya kuwatembelea, kuongea nao, kuwapatanisha, kwa sababu ilikuwa mambo ya ukabila na maaskofu wasije wakaingia katika ukabila huo huo. Hivyo walikuja. Hivyo ndio hiyo kupigana na, sio kusema tu, sio maneno tu, lakini tutende kitu ambacho kinaweza kikafanyika, tukaona kwamba tunakwenda pamoja. Na kwa namna hiyo hata nikaongelea tena juu ya masista. Zamani walitengeneza ACWECA mwaka 2073, wakatengeneza umoja wa masista wa AMECEA pale Nairobi. Wakaita kwanza masista wa AMECEA, mara wakaita SEASKI mwaka 74, alafu mwaka 88 wakaita ACWECA, ndio ikajulikana. Sasa masista wameendelea, na kama wameendelea tunapaswa kuwaingiza katika madaraka ndani ya kanisa. Ingawa hawawi mapadre, lakini katika nyadhifa mbalimbali waingie katika mipango ya kanisa, katika jimbo, katika baraza na katika AMECEA. La sivyo watatengeneza serikali ya kwao itakayokwenda sambamba na sisi, ambayo sio kitu kizuri, kwa sababu ni jeshi kubwa sana la masista, jeshi kubwa sana ambayo tunaweza kuliingiza kabisa katika mpangilio nini, mpangilio wa kanisa. Lakini kwa kifupi, mahali pengine ni kwamba kwa kweli katika miaka 61 AMECEA imefanya kazi kubwa sana. Imefanya kazi kubwa sana, imejitahidi, imejenga mataasisi mbalimbali kama ile Gaba niliyosema ilianzia Uganda, alafu ikamia Eldoret, chuo kikuu cha Bakanja cha kwa ajili ya waseminari, chuo kikuu kabisa cha Kuea. Hivyo imejenga vile na maidara mbalimbali, idara, kuna baraza la walei ilipo, kuna idara ya uchungaji ipo, idara ya mawasiliano. Nashukuru sana leo wamemtambua Father John Healy ambaye alikuwa kabisa mstari wa mbele katika kituo cha mawasiliano, na leo wamemtambua na amekuwa mstari wa mbele katika jumuiya ndogo ndogo. Alafu kitu kimoja ambacho AMECEA ilifanya ni jumuiya ndogo ndogo. Hicho ndicho namalizia nacho na ndio kilele chake zote. Jumuiya ndogo ndogo walianza kuiongelea huko Rulenge, Christopher Mwoleka kule akina Kalilombe kule Malawi, lakini mwaka 73 wakaanza kuiongelea. Mwaka 76 wakaipitisha rasmi kama sera ya AMECEA kwamba kila jimbo uchungaji wote kipaumbele chake ni jumuiya ndogo ndogo, na hiyo imefanikiwa. Katika nchi zote za AMECEA jumuiya ndogo ndogo ndio kipaumbele. Unakuta uende katika maparokia, uende katika vigango, kila mmoja anaongelea juu ya jumuiya ndogo ndogo. Na kwa kweli imeleta msukumo mpya, imeingiza Ukristo ndani ya Wakristo, sio tu wa Jumapili kanisani, lakini kwenda mpaka kule wanakoishi katika jumuiya ndogo ndogo. Hivyo kwa namna hiyo tunapoadhimisha miaka 61 ya AMECEA tunaipongeza kwa mambo mazuri sana aliyofanya, tunaitia nguvu iendelee hivyo hivyo, ule umoja wa kukutana. Mpaka sasa wanaendelea kukutana maaskofu kutoka sehemu mbalimbali, wanajuana, wanapongezana, wanaombea waliofariki, wanawapongeza wapya walioingia, wanawapongeza waliopanda vyeo. Hivyo inakuwa kitu kizuri sana ambacho kinaleta umoja, mshikamano katika nchi za AMECEA, na ni tunu kubwa sana ambayo hatupaswi kuipoteza.
Nakushukuru sana Baba Askofu Method Kilaini kwa historia fupi lakini nzuri ambayo naamini kwa mtu yoyote ambaye ikiwa ndio mara yake ya kwanza atapata nafasi ya kukuona kutazama kipindi hiki atakuwa ameweza kujua historia nzima ya AMECEA ilidhamiria nini na kile ambacho ilikidhamiria kimekuwa. Nimeona kulikuwa na malengo hapo katikati na yale malengo kwa kiasi kikubwa yamefanikiwa, lakini imeonekana kwamba vitu vingi umetaja Kenya Kenya. Ndio tuseme kwamba makao makuu ya AMECEA au senta ya AMECEA kwa upande wa Afrika kote ni wapi?
Kwa kweli walipoanza walianzia hapa Dar es Salaam. Walipokwenda Vatikano mwaka 1964 kwa ajili ya mkutano wa Vatican ya pili, wakakutana pale, ndio wakapitisha katiba ya AMECEA, ndio wakaamua makao makuu yawe pale Nairobi. Na mpaka leo makao makuu yako Nairobi. Ndio sasa unakuta vitu vingi sana vinafanywa pale Nairobi, na taasisi nyingi sana ziko kule Kenya, kwa sababu walikuwa na makao makuu pale Nairobi. Ingawa kuna vituo vingine kama ile kozi ya uhasibu iliyokuwa Nyegezi kule, ambayo ilikuwa imewatengeneza wahasibu wengi sana wa majimbo na taasisi za kanisa, lakini makao makuu yamekuwa Nairobi pale, na nani katibu wake wa kwanza akiwa Aflene, alafu akina Makole, akina nani, wamekuwa makatibu wengi sana. Na tumekuwa na makatibu wa Tanzania ambapo tumekuwa na Father Rutechura amekuwa katibu mkuu wa AMECEA, tumekuwa sana Father Makunde Anthony ni katibu wa AMECEA. Hivyo tumekuwa nao makatibu wa AMECEA vile vile kutoka hapa Tanzania.
Mwisho, ni taratibu zipi zinatumika katika kupata uongozi wa AMECEA? Maana tunajua ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu kwa upande wa Afrika. Je, mashariki mwa Afrika, taratibu zipi zinatumika katika kuwapata wale viongozi wenye viti?
Wenye viti tunapata kila miaka 3 tunachagua, na mwenyekiti anaweza kufanya miaka 6, vipindi viwili. Baada ya hapo lazima awe mtu mwingine. Hivyo na mwaka huu tutachagua tena. Tukikutana tena tunachagua wenye viti, alafu na kila nchi inachagua wawakilishi wake. Kila nchi inawakilishwa katika kamati tendaji. Alafu mwenyekiti anachaguliwa na mkutano mkuu wa leo. Kwa hapa hapa.
Asante sana baba, ujumbe wako wa mazingira, alafu tuweze kumaliza na tuondoke.
Asante sana. Nashukuru sana kwa mara hii tunapoadhimisha Laudato Si, tunaadhimisha juu ya mazingira. Kama anavyosisitiza kila wakati Papa Francis ni kwamba hauwezi kumheshimu binadamu kama hauheshimu mazingira yake. Mungu aliumba binadamu akamweka duniani aitawale ile dunia, sio kuiharibu, bali ailee. Sisi tunaweza kuilea hii dunia, tunaweza kulea haya mazingira, kwa sababu hiyo ndio uhai tunaopata, na uhai ule tunaopata katika mazingira haya tunayokuwa nayo. Hivyo mazingira haya lazima tuyatunze. Ndio sababu Laudato Si imependwa duniani kote, kwa sababu hakuna anayetaka dunia hii tuiharibu. Tunataka yote tuitengeneze iwe nzuri, na tunakuja hata kuongelea sisi kutokana na upande wa dini tunaweza kusaidiaje katika kulea, kutunza na kufanya dunia hii iwe mahali pema pa kuishi.
Amina. Asante sana baba, na Mungu akubariki sana.
Asante sana Agnes, akubariki Mungu Mwenyezi.